Tuimarishe vyama vya ushirika ili tuuze kwa stakabadhi ghalani. Watu wengi wanakuja kwenye yale madumla yale, si ndio hivyo? Unakuta dumla la mahindi yeye anachukua shilingi 100, 1,500. Simwambie aingie shamba kama anaona ni rahisi namna hiyo. Na yeye
Sasa kuja kucheki mheshimiwa, una shida, unakuta wewe mwananchi una shida.
hifadhini
Sasa anakuja mtu ana dumu la moja, anaitwa OK Fidelis na Mbunga.
Wewe unaitwa nani?
OK Fidelis na Mbunga.
Na Mbunga.
Na
Kwani mahindi umelima miezi mingapi?
miezi miwili, wa kwanza mpaka wa pili,
Mahindi? Mahindi? Akakomaa
mpaka kuona kwa mwezi wa tatu,
miezi mingapi? Mitatu.
wa nne yanaenda
Hamna. Yaani jamaa, mahindi tulilima mwezi wa ngapi? Wa pili.
11.
Si wa pili? Januari na mwezi wa pili hapa. Haya tunayosubiria sasa hivi, si ndio hivyo? Si miezi 7 hii?
mpaka mavuno basi miezi.
Miezi 7. Si shida zilikuwepo na zilikuwa zinapita, uongo, na tulikuwa tunatafuta njia bora za, yaani leo sasa ndio umezalisha ili haya ya kukomboe. Yaani mtu anatumia shida ambazo ulikuwa unaishi nazo na unazitatua, na wewe unakubali sasa na shida, ngoja tu nitupe.
Sasa ndio kutokana na bei tunazopewa mtaani.
Na kwa nini uuze mtaani wakati tumetangaza kuuza NFRA? Kilo hii
Huenda mtaani kwetu, labda kijijini kwetu masoko hayaeleweki. Kwa hiyo unajikuta mwananchi na shida zako unauza tu, ila kama masoko yanakuwepo kwenye kijiji, sidhani kama mwananchi anaweza katupa nani.
haieleweki vipi? Sasa tukubaliane kusikokubaliana, tuache ile kukalili, au sio? Kwa nini wakati mwingine wanasema tunaibiwa? Hayo mahindi ndo tuuze, tutatue shida zetu, au sio? Hayo mahindi ndo tutumie kama chakula, lakini mkoa huu mazao ya kulima ni mengi, eh? Na bahati nzuri Mheshimiwa DC ana eneo lake kubwa lote ile analijua na ametoa ushahidi hapa. Hapa ufuta una stawi,
Stawi.
soya inastawi, mbaazi zinastawi, alizeti zinastawi, na mahindi haya, maharage
Inastawi. Alizeti.
Yanapatikana hiyo
yapo, mazao 6 ya uhakika yapo, tumbaku ipo, korosho. Sasa tubaki na haya mazao mangapi? 7. Wewe unaweka zako 10 za mzee zile, sababu nyinyi vijana siku hizi hamnunui maeneo yenu, yaani mnaomba wazee wenu wafe ili mmiliki, badala ya kutafuta vya kwako.
tumiliki.
Yaani wewe baba yako alilisi kwa babu yake, na wewe unaua baba yako ulisi eneo lake, na wewe mwana atakuja akuue alisi eneo la babu yake.
Nipate mimi na mtoto wangu pia.
Kwa hiyo unaona hapa tuna mazao mangapi? 7. Unasema bwana, hili eneo hili nyinyi kwenu mna eneo la ukubwa gani?
15.
Eka 15. Chukua eka 5 panda mahindi. Kwamba haya sasa haya ni ya chakula tu. Haya chakula yanatutosha. Hizi eka 10 gawanya katika haya mazao mengine. Au sio? Kwamba niwe na eka 1 ya soya, niwe na eka 1 ya mbaazi, niwe na eka 1 ya ufuta, niwe na eka 2 za tumbaku. Hapo umeshafikisha ngapi? 5. Ambayo una alizeti niwe nazo. Kwa hiyo wewe msimu kama hivi unapokuja, hiki unauza, hiki unauza, hiki unauza. Lakini mashamba mengi ya huku yanapita kwenye mabonde.
Sasa mheshimiwa, nakuja sasa uwezo wangu sasa wa hali ya chini.
Kwani eka 15 zote si unalima mzee?
Siwezi.
Kwa nini usiwezi? Na nguvu unazo.
Uwezo mdogo.
Upi?
Sina uwezo kumpa mtu kibarua au kuleta trekta.
Kwa nini kibarua? Kwani trekta ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Wewe unauza mahindi si hilo gunia moja hata umalize.
Upate 50,000?
Kwa sababu kwa bei ya NFRA
Tunazoziwa humu.
ndio sasa si ndio maana nasema msiuze humu kwa sababu hawa ni wezi.
Unavuna kwa mfano unalima soya labda ufuta. Unafika muda wanakuambia hivi ukipeleka labda sokoni wanakamata.
Sasa unaona hiyo anachokuambia hao, yani huyo wewe anakukingia ukuta ili akuibie vizuri.
Vizuri.
Hivyo umesikia wapi nchi? Mheshimiwa DC, Makamu mwenyekiti yuko wapi? Huyu ndo makamu mwenyekiti wenu, au sio? Huku Madaba, kumbe wananchi mnawakamata wakienda kuuza ufuta wao na nini? Si unaona? Kwa hiyo hapa kuna mtu wakati.
Mheshimiwa, hili tutachangia hoja wengi. Linatuumiza kwa kweli.
Yaani hii kuna mtu wakati yupo hapa katikati ambaye wewe unashinda shambani, unahangaika kulima mazao yake.
Hatuwezi kuvumilia hili.
Yeye anavuta bangi zake huko huko aliko, anapiga pomba, anaendelea na maisha yake. Akiona wewe unakaribia kuvuna, yaani yeye anachokuja ni kushambulia serikali tu. Wewe ukipeleka huko hela zenu hampewi, si ndio unavyopewa, mnaambiwa. Ukienda kuuza sijui itachukua. Uongo. Kwenye stakabadhi ya ghala ni siku hizi. Mmesikia juzi nilikuja hapo, mzee gani yule alikuwa anasema yule wa CCM yupi? Si mmesikia na Mtumbo alivyokusanya hela kwenye ufuta.
Ah, walikuwa wanajitahidi sana kupata hela.
Na je, watu wa vyama vya ushirika hapa hawapo? Hapa kuna chama cha ushirika sasa kipo.
Sisi umwetu wanatutupa sana mheshimiwa.
Kwa hiyo tutakachofanya sasa ni kufufua vyama vya ushirika ili kusudi haileti kwamba sijui makao makuu ya chama yako Madaba, nyinyi mpeleke mazao yenu Madaba. Yeye ndo atakuja huku kutafuta hayo mazao, atatafuta gara, hatanunua, ataweka kwenye gara, ataleta pesa zenu, alafu yeye atajua hayo mzigo wake atakavyotoa.
Utakuwa umetuokoa sisi. Hata hizo unazotaka eka 15 nitalipa.
Ndio hivyo, lazima tuelezane ukweli. Yaani sisi viongozi wa serikali tusipowaeleza ukweli, kuna mtu mwingine atakuja atakudanganya. Mnachosema ni kweli. Mimi nina shida. Na shida nataka hela. Alafu jamaa anakuja ananiambia, ah, bana unajua haya ukipeleka Songea, sawa, Songea wanauza 2000, lakini usafiri, vibali, yani kila gari mageti yamejaa, ukifika kila sehemu geti linakamatwa. Kitu ambacho sio sahihi. Kitu ambacho wewe hata kama unataka kupeleka mazao yako, kwa mfano mazao yale kama ni mahindi tani moja, wala hata ulipi ushuru. Hayo unaenda nayo tu. Na mtu akikukamata kulipa ushuru kwenye tani moja, wewe niambie.
Ah, mheshimiwa kweli.
Nisikilize, mimi si ndo nakupa.
Wa umwetu
Na mheshimiwa DC huyu hapa.
Haya, hilo ndio kero yetu.
Yaani kama eka, yani una tani yako hii unasafirisha. Yaani mtu akiukamata anakudai lipa ushuru, njoo kwa DC.
namba za simu tutugee.
Tutawapa tu.
Hata.
Tutawapeni.
Maana shida tunapata.